Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, ni matumaini yangu umzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kubwa kwa leo kunako Spoti Leo ni taarifa ambayo inahusiana na Cedric Kaze awatuliza mashabiki Yanga kwa Festoni, huku taarifa nyingine ikihusiana na nyota watatu ambao wanakipiga kunako klabu ya Saido Ntibazonkiza, Yacouba Sogne pamoja na Dickson Job. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Sasa taarifa zinaeleza ya kwamba hali bado ni tete kwa nyota wanne wa kikosi cha klabu ya Young Africans. Hapa namzungumzia Saido Ntibazonkiza, wenye wakipenda kumuita Antibiotic. Yuko Yacouba Sogne, kiungo mshambuliaji ndani ya klabu ya Young Africans. Yuko Dickson Job, beki huyu wakati, ambapo pia ni sajili mpya kabisa kunako kikosi hicho, kunako dirisha dogo la usajili, ambapo nyota huyo anacheza nafasi ya beki wa kati akiwa ametokea katika klabu ya Mtibwa Sugar, na nyota wa nne ni Michael Sarpong, ambapo wanaongoza safu ya ushambuliaji akiwa na mabao 4 hadi hivi sasa, ambapo taarifa zinaeleza kwamba nyota hawa bado wameshindwa kufanya mazoezi ya pamoja na wenzao kutokana na kusumbuliwa na majeraha. Nyota hao ambao kwa ujumla wameweza kuifungia Yanga mabao 11 msimu huu, ambapo Yacouba kwa upande wake ameweza kufunga mabao 4, huku Michael Sarpong pia naye ameweza kufunga mabao 4 pamoja na Saido Ntibazonkiza pamoja naye pia ameweza kuweka kimiani mabao 3. Na kumbuka Saido kwa upande wake yeye ameweza kucheza michezo mitatu ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara toka ajiunge na klabu hiyo akitokea pale maeneo ya Burundi, huko nyota wengine Yacouba pamoja na Sarpong wakiwa wameweza kusajiliwa kunako dirisha kubwa la usajili. Lakini kwa upande wa Saido Ntibazonkiza aliweza kuingia kunako kikosi cha Young Africans kunako dirisha dogo la usajili, na nyota hawa wanasumbuliwa na majeraha ya nyama za paja pamoja na goti. Saido na Yacouba waliweza kuumia kwenye michezo ya ligi, huku Dickson Job aliumia kwenye kambi ya Taifa Stars, huku Sarpong yeye akipata majeraha hayo mazoezini. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, meneja wa kikosi cha Yanga Hafiz Saleh alisema kwamba wachezaji wote wa kikosi hicho wanaendelea vizuri na programu za mwalimu isipokuwa nyota hao wanne ambao wamepewa programu maalum za mazoezi tofauti na wenzao. Nikimnukuu alisema kwamba hali ya kikosi chetu kiujumla ni nzuri, wachezaji wote wanaendelea na mazoezi chini ya kocha Cedric Kaze isipokuwa nyota wetu wanne ambao ni Saido, Yacouba Sogne, Michael Sarpong pamoja na Dickson Job ambao wao bado wanasumbuliwa na majeraha na wanaendelea na matibabu pamoja na program tofauti za mazoezi kulinganishwa na zile wanazofanya wenzao. Saido, Yacouba na Jobu wote wana majeraha ya nyama za paja, huku Sarpong yeye akiwa na majeraha ya goti ambayo aliyapata mazoezini. Nikiendelea kunukuu taarifa inasema kwamba hivyo timu yetu ya madaktari inaendelea kushirikiana na kocha wetu wa viungo Eliem Mortosi kwa ajili ya kuhakikisha wanarejea katika hali yao ya kawaida kabla ya ligi kuweza kurejea. Kumbuka ligi Tanzania Bara itaweza kurejea tena tarehe 13 ya mwezi wa pili, ambapo klabu ya Young Africans itakuwa inakipiga na klabu ya Mbeya City, na mchezo ukiwa ya 19 kunako ligi kuu ya Tanzania Bara, ambapo Yanga hadi hivi sasa wameweza kucheza michezo 18 na kibindoni wana pointi 44 hadi hivi sasa. Tukisalia kunako kikosi hicho cha Young Africans, tuweze kutazama taarifa nyingine ambayo inahusiana na Mrundi Cedric Kaze akifafanua taarifa ambayo inahusiana na Fiston Abdul Razaki, mshambuliaji mpya kabisa kunako kikosi hicho cha Yanga, ambapo kocha huyo Yanga Cedric Kaze ameweza kuwatulia Yanga kutokuwa na wasiwasi na kiwango cha mshambuliaji mpya wa kikosi hicho Fiston Abdul Razaki, kwani anahitaji muda zaidi. Razaki ambaye wengi walitarajia makubwa kutoka kwake katika mchezo wa kirafiki ambapo uliweza kumalizika kwa Yanga kufungwa bao 1-0 dhidi ya African Sport juzi, alishindwa kabisa kuweza kuonesha makali yake katika mchezo huo licha ya kucheza kwa dakika 75 kabla ya nafasi yake kuweza kuchukuliwa na Ditram Nchimbi. Aliweza kupiga langoni mashuti mawili tu, moja likilenga lango na lingine aliweza kutoka nje. Akizungumza mara baada ya mchezo huo, Cedric Kaze alisema kwamba anajua vizuri ubora wa mchezaji huyo na ndio maana alipendekeza kumsajili, lakini aliwataka mashabiki kutompima kwa mchezo huo mmoja na kutaka apewe muda zaidi. Nikimnukuu alisema kwamba Fiston ana muda mrefu hakucheza mpira, ni vigumu kuonekana ubora wake kwenye mchezo mmoja. Nadhani ni hali inayokuta wachezaji wengi. Kikubwa ninachoweza kusema atakuwa msaada mkubwa kwenye eneo la mbele, alisema hivyo Cedric Kaze, ambapo pia alisema kwamba watu wasijadili matokeo yaliyopatikana kwenye mchezo huo wa kirafiki dhidi ya African Sport, bali wanatakiwa kuangalia kiwango kilichoonyeshwa na wachezaji wake, kwani hilo ndio muhimu zaidi. Nikiendelea kumnukuu alisema kwamba wachezaji wangu walikuwa kwenye wiki mbili ngumu za kufanya mazoezi makali na mchezo huu ulikuwa maalum kutengeneza utimamu wa miili yao. Sioni kama kuna tatizo kwa kuwa tumetengeneza nafasi nyingi, tulikosa bahati ya kutumia nafasi hizo, lakini kwangu kipimo changu ni kuwaona kama mafundisho niliyowapa wameweza kuyafanyia kazi. Tulitengeneza nafasi 8 za wazi, wachezaji inawezekana walikuwa wamechoka kutokana na mazoezi magumu niliyowapa, na naamini hadi kwenye mchezo wa Mbeya City tunaenda kuchukua pointi 3. Alimaliza kwa kuweza kusema hivyo kocha huyo wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze. Imani yake ni kwenda pale uwanja wa Sokoine pale Mbeya kuweza kuchomoza na pointi 3 kama walivyofanya raundi ya kwanza. Klabu ya Young Africans waliweza kuchomoza na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mbeya City, goli ambalo liliweza kuwekwa kimiani na nahodha wa klabu hiyo, hapa anamzungumzia Mwamba Lamine Moro, na kuweza kuwapa Yanga jumla ya pointi 3 katika mchezo huo dhidi ya Mbeya City. Na mchezo huo ni mchezo wa marudiano ya raundi ya pili kati ya Mbeya City dhidi ya Yanga, na mchezo ukiwa ni wa 19 katika klabu ya Young Africans, ambapo hadi hivi sasa wameshaweza kucheza michezo 18. Je, Cedric Kaze ataweza kuvuna pointi 3 kama alivyoweza kueleza kwamba anatua pale Mbeya City kuweza kuchukua pointi 3 muhimu? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na maoni yako bila yana yoyote. Pia nikukumbushe unaweza kushare story zetu, kulike pamoja na kuweza kucomment kuhusiana na hichi ambacho ulichoweza kusikiliza, na kikubwa tu ni kukumbuka kuweza kugusa ile maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Sport.